Ni Santos. Aya.
Eh.
Kawera. Kwanza tatu bora jo, tatu bora jo.
Eh.
Ramba tada.
Wewe unapoteanga sana.
Ah, mimi niko maeria. Mimi unajua hata nakucheki hapa, nadhani ati wewe ni mnjuache.
Eh.
Wewe ni mnjuache.
Munjua sasa ni munini?
Mgonjwa.
Hapana.
Mimi naona umesimama hapa nikome ai.
Unajua kwanza nilikuwa nakutafuta sana.
Ai.
Ndio unifundisha hiki kilugha kyako.
Kwani ramba tada ni gamba tani jo?
Ngundi. Kwanza hiyo ramba tanda ndio nataka kujua ni nini, ni kuenda ama ni kurundi, kwa sababu watoto wangu wananiongelesha lugha ingine na sindwa kama ramba tanda iko ambata ruthingo.
Ai. Au du unasikia kuenda inaitwa kuzied.
Kusiendi.
Kurudi inaitwa kumuokalize.
Kusiendi na kumuokalize. Na kuramba tanda.
Kurambatada ni kama ni aje.
Eh.
Du hivi kuna mnjuache naenda kucheki huko maeria za na bei.
Oh. Eh, Munjase ni munini?
Mnjuache mtu mgonjwa.
Oh, ehe.
Tutapatana nikimuokalize. Si ndio?
Kimuokalize. Eh. Sasa unataka kusiendi.
Si ndio? Nataka sasa kuzied ndo ni muokalize, si ndio?
Eh. Okay.
Wewe tutapatana kwa hao sasa.
Kwa nyumba.
Kwa dau ndani. Nini?
Na kumisingi sana usipotee.
Tutachapiana kabisa.
Eh.
Acha nikone mjuache. Kejani.
Eh.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Santos Ordinary Little Wembe Crowd Back Crowd Mzuri Zmote Zgori Chapelale Pepete wake kama tamu lamba kama chungu tema
Wewe.
Ewe
kama
Wewe.
Bana jo najiintroduce.
oh, usilete mchezo hapa, unasikia?
Ni jina yangu mweshi.
Majina yako si nyimbo. Sema majina yako yale yako kwenye kitambulisho.
Oh, si mungesema champe.
Majina yako, muulize majina yako.
Santos Shifira.
Santos Shifira.
Ungesema hivyo tu.
Hiyo ndio ya kitambulisho.
Au unafanya kazi gani?
Na nakuwaga tu champe wa mtaani na nauzanga mashati maeria.
Unauza mashati?
Matisho, ma shirts.
Aha. Na unaishi wapi?
Naishi Gedho.
Tarehe ama mwezi uliopita, nini kilifanyika haswa kuhusiana na kesi ambayo tuko nayo kotini?
Sasa kwanza mwezi uliopita mimi nasema tu wenyewe mimi nashukuru saa manze, mimi ningekuwa nimebuguda mtu yangu. Ningekuwa nimebuguda.
Unamaanisha nini?
Nakwambia ningekuwa nimegobonga kama si saja. Mimi
Wewe hakuna kitu ambacho unasema. Sema lugha ambayo tunaweza elewa.
ningekuwa nimefariki.
Kwa nini?
Wewe unasikia nilikuwa mgonjwa wenyewe nikapelekwa hosi. Unaona? Sasa kuna beste yangu yani Morio Wanzenza, jirani, mtu wa nitoka nitoke hapa na hapa, hapa na hapa.
Yaani rafiki yako wa ndani ya.
Manze, Usikie kukuja kunitembelea ameniletea sumu manze ati niweze kugobonga nikiwa ndani ya hosi. Imagine mtu hata ingekuwa wewe ungesikiaje?
Umesema kwa gobonga ni kufariki. Sasa mbona huyu jamaa akuletea sumu?
Sasa unajua jamaa anakuaga na mama.
Mama nani? Yaani
Mama ni mreku.
Mreku sana.
Bibi yake, unaona?
Ehe.
Sasa bibi yake kuna vile anatakanga kujua lugha ya maeria ya mtaani, unashika?
Endelea. Endelea.
Sasa katika ile harakati unajua mimi nakuaga nampea mawantu namweka na kabari yao, namweka na kabari yao.
Unamfunza pale.
Kumbe huyu mtu wake anaonanga mimi ni kama nimekufa huyo mdenge. Na hata sikuwagi nimemkufa.
Yaani unamaanisha nini? Unamaanisha huwa una urafiki.
Ni kama mimi kwa nimempenda tuko na mame.
Endelea.
Kumbe hiyo ni udhio champe manze. Hadi amechukua food, ameweka sumu, amekuja OC, amekuja kunituma kwa the Most High.
Sasa pale hospitalini pale
Anakutuma wapi?
Ananituma binguni huyu mapema bila hata fare, si huyu champe.
Nani?
Na kutuma mbinguni, kwani mimi ni malaika? Acha ujinga bwana.
Si unasikia vile si unasikia champe vile
Wewe tulia.
What you want?
Utapata wakati wako.
sasa hapo
Asa pale hospitalini pale wewe uliweza kunywa ile
asikuweza kukula. Madaktari walinisaidia.
Aha.
Madoki walicheza kama walimuita, wakachukua chakula wakamwambia kule, akakataa, wakachukua wakaipima wakaona iko na sumu ya panya.
Sumu ya panya.
Brother, mimi bazenga na uliwadi na sumu ya panya.
Sawa sawa, pole.
Panya.
Sasa huyo jamaa nini kilifanyika baadaye? Aliweza kukamatwa ama nini kilifanyika hapo?
Ndio nashukuru the Most High. Baadaye Mangaru alikuja, Mangaru ni mapolisi.
Mangaru nani?
Wakamchapa matingting na wakampeleka Ndakala.
Wakaweza kumshika. Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye kotini?
Namtambua, si ndio huyu Morio Wanzenza Makokha, nani amramba tadi?
Nakuuliza na niko na swali.
Wewe una swali kwa shahidi? Uliza.
Why do you want to destroy your life And you are very young boy. Kwa nini unaenda kukunywa dawa ya panya ujimalize? Why? Do you know hiyo ni kesi mbaya sana?
Wewe kwa unajua mimi nimekunywa vitu ngapi mimi zile kalikali?
Umekunywa ngapi?
Ngapi zile kali?
Sikia hiyo, mark that.
Unajua nimekunywa vitu ngapi zile kalikali? Zero.
Wewe.
Alafu unasikia?
Zero.
Hii pombe inaitwa zero, mheshimiwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe uko nomo kabisa kichwa.
Ndiye anakunywanga. Hiyo ni dawa mheshimiwa.
Namwambia hiyo, anasema nimekula dawa ya panya mheshimiwa.
Na wewe unamwambia anajua ni vitu ngapi umekula. Kwa hivyo ulikula wewe mwenyewe.
Alafu si ndio?
Kumuonyesha siwezi kula kitu kama hiyo mheshimiwa, ndio namwambia ni zero, sufuri, nunge, siwezi kula kitu inanidhuru.
Wacha kudanganya.
Wewe ndio unajidanganya mtu wa na unacheka.
Tuendelee. Una swali ingine?
Niko na swali mheshimiwa.
Uliza.
Wakati unakuja kutembelewa na watu hospital, na wakakuwekea sumu, unakuja kusema ni mimi. Mimi uliniona hapo nikikuwekea sumu?
Ama madoki waliconfirm ni wewe mzagla.
Very good. Na hizo madogi vile zilikuja hapo, Mi niliongea na mtu yoyote?
Wewe.
Wewe, nani amesema madogi?
Amesema madogi.
Amesema madoki, madokta. Hata pale sijui sheng, doki ni dokta.
Oh, madogi ni madokta.
Si dogi, doki.
Si dogi, doki.
Oh, dogi.
Haya, uliza maswali.
Sifura, mimi nakuuliza namna hii. Nani alikutunga shindano ya dawa ya panya?
Wewe ndio uliko umeenda na su dawa ya panya kwa mashukisha.
Alafu nani alienda na liata? Nani alienda na lata? Nani alienda?
Rada gani?
Kwenda na rada. Sasa peka tuzobwaka disco kwani wewe unaroboba mtu wangu.
Hata wawacha upwakisi nini namna gani? Wacha uwakaka namna gani wewe bwana?
Wewe mbachwe unaroboba.
Huyu nitoleeni huyu kijana hapa bwana.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza, siwezi uliza mtu ambaye hana akili mzuri maswali mheshimiwa, hata wewe unaona.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Hakuna shahidi mwingine? Asante kwa wakati wako.
Wazi chapo, wacha nikushow.
Ondoka nje. Wewe heshimu, ishamalizika, heshimu koti uondoke.
Kuja kuja man.
Si unaona? Dawa hajamaliza.
Umemaliza wakati wako. Ondoka nje.
Haina noma. Hii suti iko juu.
Hajamaliza dawa kabisa.
Wewe tembea. Shahidi wa pili kizimbani. Ndio mheshimiwa.
Tutapembelezana hapa.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno ilo mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Afisa Ali Barwako, eleza hii mahakama mwezi uliopita kwenye kituo cha polisi mlipokea habari gani kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa?
Ndio. Kuhusiana na hii kesi, sisi alipigiwa simu kutoka Kota International Hospital ya kwamba ilikuwa na ni mtu alikuwa amekuja kuona mgonjwa, lakini alikuwa ameleta chakula.
Leo
Na hiyo chakula akaambiwa hospitali kubali chakula, akasema ni mzuri. Akaambiwa onja basi ndo wapelekee mgonjwa. Yeye akakataa aonje chakula, akakataa kabisa na akakataa.
afanye nini? Aha.
Ndo sisi kufika hapo, hata si akajaribu kumwambia we onja, kama hakuna mbaya, we onja tu chakula, sisi ambatie mgonjwa. Bado akazidi kukataa.
So inamaanisha mara ya kwanza alikuwa amejaribu kumpatia yule mgonjwa pale ile chakula.
Alikuwa abitishwe ndo sasa aende akampatie mgonjwa, bado.
Ako amefika pale. Na uchunguzi ulionyesha nini kutoka kwenye chakula ile?
Sisi sababu maana ya kwamba yeye amekataa chakula na akakataa mpaka analia, sisi alichukua chakula akapeleka government chemist.
Nani alikuwa analia?
Hii mtu
Baada ya pale government chemist mkapokea ripoti?
ndio tukapewa ripoti, hata nililete kama
Ndio hapa kama exhibit. Unaweza itambua exhibit yenyewe?
ya ndio hii, na nataka nitoe kama exhibit.
Ndio mheshimiwa. Tumia kama exhibit kwenye kesi yenyewe. Baada ya hiyo mkaweza kukamata yule jamaa?
Ndio sababu ripoti inasema ilikuwa imewekwa sumu ya panya.
Afisa wa polisi mlichukua hatua gani mwishowe baada ya uchunguzi wenu?
Alishika yeye, sababu hiyo tayari ni kama tu kucommit murder.
Unaweza
Yeye anataka kuua mtu.
Unamtambua kwenye koti?
Bana Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, good afternoon.
Ndio.
Say good afternoon.
Good afternoon.
Very good. Because we want to talk in English now, si ndio?
Sawa, hakuna problem.
Now I'm asking you, did I give you injection of Ratatat?
Eh?
Hey.
Did I give you the injection?
Tumia tu Kiswahili jamani. Wewe aliweka sumu ndani ya chakula.
Okay.
We mzee, kama uelewi lugha, ongea lugha ya taifa na itakuwa tu ni sawa.
Hapana, tumia.
No, now I'm asking you again.
Uliza.
Is your brother there in the hospital to come to drink nini the Ratatat nini poison?
Sasa umeongea nini?
Mimi hakuna ndugu yangu ndani ya hospitali.
Mimi hata mimi sielewi unasema nini.
Hey.
Niongee ujinga, si ndio?
Tumia Kiswahili.
Tena unaniuliza.
Wewe sema kile ambacho unaelewa.
Ongea Kiswahili, lugha ya
Ni rahisi.
It's okay. If you don't want me to talk English, it's okay.
taifa.
Uandike chini.
Sasa uulizi maswali.
Sitauliza kwa sababu you are refusing to me to talk the English with a young lady there.
Sasa una talk English na hakuna kile unaongea.
Na usinisumbue hata wewe.
Ala.
Hata wewe.
Wewe. Wewe.
Eh?
Wewe utachukuliwa hatua kali nani?
Hapana, mnanipatia hasira kwa nini? Mnanipatia hasira.
Utachukuliwa wewe.
Unajua naweza kumaliza hii kesi hapa na nikufunge.
Then I'm sorry, sir. I'm sorry.
Ukiniambia hivyo tena saa hii nitakuchukulia hatua kali.
I'm sorry, sir.
Endelea.
I'm sorry. I'm sorry. Hata mnakulisha namna hivi.
Ndio.
Huyo kijana ulimpima ukapata yeye ndiye alikunywa hiyo dawa?
Hapana, ilipima ile chakula wewe alikuwa amempatia yeye.
Hukumpima. So are you a doctor?
Mimi hapana ya polisi, mimi hapana ya daktari.
Thank you. So what do you want here?
Mimi? Wewe juu mimi anataka nini hapa?
Can you move out? Walk out, please.
Wewe.
Walk out.
Wewe.
Hiyo kiburi yako.
Because wacha atoke nje kwa sababu tunapoteza wakati mimi na yeye.
Huyu ni afisa wa polisi.
Ni habari.
Uliza swali, kama una swali imeisha hapo.
Ananipotezea wakati, she can't answer. Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Acha ujue sheria ile mkondo atachukua.
Mzee wewe una shida nyingi.
Ni yeye, ni polisi mheshimiwa, sio mimi.
Asante afisa wa polisi.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine watatu.
You may think it is me, but it is not.
Heshimu koti.
Asante, ingia hapa. Asante. Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha. Wewe ni wa dini gani?
Katombeko.
Hiyo ni dini gani?
Ya Sandi.
Wewe ni Mkristo. Utainua hii juu, Kawira Makokha. Rudia maneno nyuma yangu.
Sawa.
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema juu ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makokha.
Asante sana.
Hii.
Bi Kawira Makokha, unafanya kazi gani?
Mimi ni mke nyumbani.
Na unaishi wapi?
Ninaishi Githu.
Githu ni wapi?
Githurai 45.
Okay. Eleza mahakama hii nini kilifanyika mwezi uliopita?
Mimi I am a mother. Niko na mtoto, niko na watoto wanne na niko na bwana. Huyu ni bwana yangu. Sasa vile watoto wanangiroo, kuna lugha wamejifundisha ya mtaani. Inaitwa sembete. Si umalizie.
Mimi sielewi kile unasema nini.
Inaitwa sembetengi.
Sembetengi ni nini?
Kwani uishi Kenya?
Sembetengi ni nini?
Ni seng.
Oh, ni sheng.
Sasa mimi as a caring mother nilitaka jirani yangu mwingine anaitwa Santosi anifundishe hicho kilugha ndio watoto waanze kunisengenya sengenya.
Akufunze we
Sasa katika ile harakati sasa tunaweza muita yeye alikuwa ni kama tutor wao wa watoto.
mwalimu wao.
Akikuja ananifundisha na mimi tunafundishana tu ndio tukae randa. Sasa kidogo kidogo huyu murio wa nsensa wa kwangu akakuja akaanza kuleta
Sasa muri wa zenza wako ni nani?
my husband. Sasa akakuwa ako jealous sana. Kumbe amekasirika kwa sababu ya uhusiano yangu na huyu mtu. Na imagine hata hakuna ile kitu iko hapo.
Uliwahi jieleza kwake kuwa hakuna kitu chochote?
Anajuanga hakuna kitu, I am very faithful.
Sawa sawa. Nini ilifanyika baadaye?
Sasa wakati hiyo mavurugano ilikuja, mimi nikaona wasa niasane na yeye. Akakasirika na akaenda. Vile alipoenda, mimi kidogo kidogo wakati wa mangisi ngisi nikasikia nimepigiwa na mambaru.
Gisi ni nini?
Manjioni jioni. Nikapigiwa na mambaru.
Tena
Wakanipigia na ngozi. Ujua sitaenda.
Mambaru ni nani? Oh.
Ni polisi. Wakanipigia simu. Wakaniambia ati niende hapo stage.
Yaani polisi wakupigia simu uende pale police station.
Umeona umeanza kusika?
Ukafika pale nini kilifanyika?
Nikaenda. Nikajiuliza kwani bwana yangu amepigwa kawalientura ama ni nini?
Ati amepigwa nini?
Kwa sababu
Amepigwa?
nilifikiria amepigwa ngeta maybe na mtu.
Umetumia lugha ingine hapo hata sikuelewa.
Si nisembeteng.
Mimi sijui hiyo.
Sasa mimi nikasema sasa nijipeleke stage.
Yaani kwa polisi, police station pale.
Kwa masansi, nikaenda. Vile nilienda si ndio nilikuta ati kumbe huyu mtu wangu alienda akawekea mtu wa wenyewe ule kijana huyo Santosi sumu.
Huyu ambaye alikuwa anakufunza.
Sasa ndio maana niko hapa kwa sababu niliambiwa nikuwa saindi lakini sijui kitu.
Sawa sawa. Na wewe unaweza huyu jamaa ambaye unasema kuwa aliweza, unamuita ni bwanako.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Of course nitamtambua. Si ni my husband.
Ako wapi?
Si ndiye huyu Morio wa Sensa.
Ya tu mheshimiwa.
We mzee, una swali kwa huyu mama?
Niko na swali kwa bibi yangu mheshimiwa.
Uliza.
Kawera.
Yes, Sagara.
Kindi chokutanga kwanza nyenye akomolo mende kokole ndi.
Wewe.
Wewe, wewe, wewe.
Olola sasa umusaza huyo anaelewa hata hiyo
Ajili ya taifa. Kwa ajili ya kesi hii.
Sasa yeye akielewa sisi tutaijua aje?
Kawera.
Yes, Sagara.
Huyo mwanaume mlikuwa mnafanya nini na yeye kila wakati ikifika 6 mnaitana, mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Si ananifundisha sembeteng.
Wewe uliniambia unaenda kufungua shule, unaenda kusoma. Uliniambia unaenda kusoma.
Na wewe nikuulize, wakati nilikuja kwa hiyo ndoa yetu, nilikuwa najua kilugha kyako? Si ulinifundisha?
Na si unajua hiyo lugha, si unajua?
Ninajua. Na sasa ni ubaya gani kwa hapo nikijua sembeteng?
Very good. Aya, nikumoloma kindi hicho sasa lwenilo.
Wewe.
Alafu
Eta na aria gwoka ndetera manto jaku.
si
Ah, ananiletea aje?
Wewe, tuongee lugha ya taifa. Tunaelewana?
aya, nikieleza hii mahakama, huyo mtu yeye mwenyewe ndiye alikuwa anakunywa hiyo madawa ndiye atimalize. Nitakuwa naeleza mahakama urongo?
Uliambiwa ni wewe ulileta chakula kwa hospitali.
Wewe ulikwako nikiambiwa ulikwako.
Si kukua hapo lakini
Thank you.
Mzee.
kubali twende nyumbani.
Na ndiye nikubola sasa utuliza ogende za gara.
Sikia.
Wewe mzee, sikiliza, unaongeleshwa.
Ngeta.
Ogende gara.
Ngeta.
Unaongeleshwa.
Mwambie atoke. Huyu bibi yangu ana kielele sana. Ana kielele
Ah,
Hata wewe pia una
mbaya
utaongea hivyo.
kiherehere.
sana. Si ndio?
Nyote mna viherehere.
Sisi wawili.
Wewe na yeye. Tuna shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine.
Hata sio hivyo, utafute bibi mwingine.
Asante kwa wakati wako.
Eka leka numaloma
Heshimu koti.
Ukethira ndikugurwa.
Wewe heshimu koti, ondoka.
Ah, na usiniletee.
Heshima kwa wewe, hiyo kiherehere ndio umeambiwa uache.
Wewe heshimu koti.
ndio hiyo.
Kwani unaruhusia mkono?
Ana kielele sana.
Shahidi mwingine.
Ndio niko hapa.
Ndio wameshikana na huyo mwanaume namna hivi.
Wewe kaa kimya.
You see? Sawa.
Majina yako kamili.
Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota ama professor, unaweza weka professor of medicine.
Gideon.
Ndio.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota. Wewe ni wa dini gani?
Yes. Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Mimi naenda kanisa ya Kristo.
Kamata hii, inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu, inua juu vizuri.
Ndio. Yes.
Haya, sema mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Ndio.
Bwana Gideon Ondieki Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi kitu ya kwanza ama professor and also a doctor in human medicine. Yeah.
Unaishi wapi?
Niko Kileleshwa. Yeah.
Wewe hapa ni shahidi kwa kesi ambayo iko mbele yetu.
Ndio.
Tueleze kidogo kile unachoelewa ama kilikifanyika mwezi uliopita.
Hii kitu vile ilifanyika, I'm actually the chairman ya Kwota Group of Hospitals. Sasa hiyo siku inasikia nikiwa niko tu huko area pilika pilika, nimepitia huko, nilipata kuna vurugu ambayo ilikuwa naendelea.
Vurugu ilikuwa inaendelea pande gani?
Ilikuwa pale kwa mlango ya kuingia kwa ward, na kuna jamaa mmoja alikuwa nikudescribe, alikuwa na manywele, alikuwa mnono. Sasa hii jamaa alikuwa ati amekuja kuletea mgonjwa yake chakula
Hii ni hapa kwenye hiyo hospitali yako hiyo.
hospitali.
Pale Kwota.
Then akaambiwa na wale walikuwa pale, mlinzi akamwambiwa kwamba tukubalisi chakula, no food is allowed kupelekewa mgonjwa. So that day huyu jamaa alikuwa amekuja nayo. Tulipoona amesumbua sana, tukamwambia tufanye namna hii, si chakula ni wewe mwenyewe ndio unajua pale umetoa, bila utafanya kabla huyo mgonjwa chakula ukule vijiko ngapi? Tatu.
Tatu.
Na ukae hapa tukuobserve kwanza.
Aliweza kubali?
Alikataa. Ndio.
Baada ya pale kuna uchunguzi ulifanywa kuonesha ile chakula iko na
Polisi walipochukua ile chakula ilipelekwa kwa mahabara ya serikali ambayo inaitwa government chemist, na ikathibitishwa beyond any reasonable doubt ya kwamba alikuwa ameweka dawa ya panya tena kwa kiwango kubwa.
Mzee, tulie.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Yes, my learned person.
Pole kidogo.
You ndio
Yeah, we are not of the same caliber.
do I look like a Caliban?
Caliber. Anamaanisha we are not of the same level as far as education is concerned.
Okay, cool down, young boy.
Ah, wewe huyu ni young boy.
Yes, vile anajiitanga. Mimi namjua karakta yake mheshimiwa.
I'm not a boy. I'm not a boy. Look at me.
Listen, listen and shut up.
Yes.
Now I'm asking you,
Yes.
why do you put poison in the food and yet you want to give people to eat? Why?
I would actually want to answer this court that at no one given time tumeweka chakula sumu tupatie wagonjwa.
Please. What?
Hakuna.
And why do you kill people and in the name of they are sick? Why do you kill them?
Eh?
Yeah.
Ati we? Why what?
We, hiyo kisungu si mchezo mama yangu.
Huyo mgonjwa hakuwahi kula hiyo chakula. Ule alioleta kuambiwa aonje alikataa, na ndio polisi wakaitwa.
Alikataa. Huyo mtu kwa nini hamkumleta hapa kwa koti? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na nini?
Mtu gani?
Alileta hiyo chakula. Huyo mtu.
Nani? Mtu gani?
Huyo mtu mnasema alileta hiyo chakula.
Si ndio wewe ndio ulikuwa umeleta?
Ati ndio mimi, hey, come on, come on. Watu si wanafanananga?
You are a unique human being.
Please, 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 please.
Very unique.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza kwa huyu mzee.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Yes, yes. Thank you. Nimemaliza kabisa.
Wewe mshtakiwa,
Asante kwa wakati wako.
Ndio
kulingana na ushahidi, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Yes.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Totumakoa Kawira.
Unafanya kazi gani?
Kazi nafanya mbalimbali mheshimiwa.
Kama gani?
Ya kutafuta kazi mheshimiwa.
Taja moja. Mzee, unafanya kazi gani?
Kazi nafanya kazi ya kupepea watu misiko vitu kama hizo mheshimiwa.
Yesu useme hivyo.
Sasa mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Hiyo siku mheshimiwa, kusema ukweli, mimi nilimpelekea nini dawa kwa nini yake mheshimiwa.
Kwa nini uko confused we? Hata kuhusu tunaishi
Enga enga leha tulayo bwana.
Wewe mama, mama, kaa chini.
Askari, yule askari ametoka.
Ametoka
Chukua huyo mama umlete huko.
sasa unaona kelele chicho sasa. Unaona?
Wewe endelea kujitetea.
Hiyo siku itakunyweka jibe. Hiyo naweza mheshimiwa.
Kama huwezi kujitetea nyamaza. Endelea.
Hiyo wakati mheshimiwa wanasema mimi nilipelekea huyo jamaa dawa, mimi sijawahi patia mtu yoyote dawa ati akunywe akufe mheshimiwa. Hiyo ni dhuluma wameniwekelea mheshimiwa, kwa sababu wanajua mimi napata pesa nyingi mheshimiwa. Hiyo tu mheshimiwa, na Mungu akusaidie. Amen.
Mimi
Mungu anisaidie, amen.
mshtakiwa, sheria iliyokushtaki wewe iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 326.
Ndio.
Natakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia ile mtu kuhatarisha maisha ya mtu mwenzake kwa kutaka kumpelekea sumu ili kusudi afe. Mungu ndiye alimuumba na ndiye ana haki ya kumtoa hapa duniani, sio wewe binadamu.
Ni kweli. Si mimi.
Ni vizuri kukaa chini mzungumze, ama uende pale pale unaweza kwenda kupeleka ripoti aitwe muongee. Hilo kosa ulifanya ni kosa mbaya sana, na koti hii imekufunga kifungo cha miezi 6, na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka mmoja, na ukipatikana na kosa lingine kama hilo, koti haitasita kukuchukulia hatua kali.
Ni kweli.
Kesi yako imekwisha.
Miezi ngapi mheshimiwa?
Miezi 6, kwani usikii Kiswahili?
Ngoja tunaongea na mheshimiwa. Sasa huyu mbona ananipeleka haraka mheshimiwa?
Kesi yako imeisha. Unataka kukaa hapa kufa?
Na fine, ngoja niulize fine. Nauliza fine. Na fine.
We mzee wewe, we kichwa chako kizuri.
Lakini sasa huyu kijana, wewe askari hata usi.
Wewe ukituona hapa umeona tunakuja kucheza hapa. Eh?
Hapana.
Hapa unaona kama kuna watoto wa kuchezea.
Lakini si nilikuwa namkosoa.
Unamkosoa, mbona ukumkosoa mkitoka huko kwenyu nyumbani?
Amechanganyikiwa.
Nenda umpatie ndoo aoshe hii koti yote mpaka jioni saa 11 aende nyumbani. Ndio siku nyingine ukija hapa uheshimu koti.